Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, leo tutafundishana namna ya kuswali salatu dhuha. Swala hii ndugu yangu Muislamu inafungua sana milango ya riziki, inafungua sana milango ya baraka, inafungua sana milango ya kheri. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, almunafiqu alladhi la yusalli dhuha wala yaqra'u qul ya ayyuhal kafirun. Hadithi ya Mtume inasema kwamba mnafiki ni yule mtu ambaye haswali salatu dhuha na wala haipiti siku bila kusoma qul ya ayyuhal kafirun. Kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume anasema kwamba mtu ambaye haswali salatu dhuha maana yake huyo ni mnafiki, na mtu ambaye ikipita siku bila kuisoma qul ya ayyuhal kafirun basi huyo ni mnafiki. Almunafiqu alladhi la yusalli dhuha wala yaqra'u qul ya ayyuhal kafirun. Mtu mnafiki ni yule mtu ambaye haswali salatu dhuha na wala mtu ambaye hasomi qul ya ayyuhal kafirun walau mara moja kwa siku. Hadithi hii inatutia msisitizo kwamba salatu dhuha ni swala ambayo ina fadhila kubwa sana na ina daraja kubwa sana. Sasa leo nitakufundisha namna ya kuiswali ili Mwenyezi Mungu akufungulie mambo yako, akufungulie riziki zako, akufungulie mambo ya kheri katika ulimwengu huu. Salatu dhuha ukitaka unaswali rakaa mbili, ukitaka unaswali rakaa nne, ukitaka unaswali rakaa sita au rakaa nane. Utakavyoweza uwezo wako insha Allah utaswali rakaa mbili mbili, alafu unatoa salamu. Nia yake ya salatu dhuha utanuia nawaitu usalli rakaataini salatu dhuha lillahi ta'ala, Allahu akbar. Nawaitu usalli rakaataini salatu dhuha lillahi ta'ala, Allahu akbar. Hii ndio nia ya salatu dhuha. Kisha ukimaliza hapo, raka ya kwanza utasoma alhamdulillahi rabbil alamin mara moja, kisha utasoma wadhuha wal-laili idha saja ma waddaka rabbuka, suratu dhuha ile utasoma katika raka ya kwanza. Raka ya pili utasoma alhamdu mara moja na alam nashrah laka sadraka, na raka ya tatu utasoma alhamdu mara moja na watini wa zaituni. Kwa hiyo utakuwa unasoma wadhuha unashuka chini huko. Raka ya kwanza utasoma alhamdu na wadhuha mara moja. Raka ya pili utasoma alhamdu na alam nashrah mara moja, kisha unatoa salamu. Kisha utanyanyuka raka ya tatu utasoma alam nashrah, unakuja chini mpaka utakapomaliza raka nane. Hii ndio salatu dhuha namna inavyoswaliwa. Kwa raka ya kwanza utasoma alhamdu na dhuha na wadhuha, alafu unashuka chini ya watini ay iqraa inna anzalnahu mpaka raka zote nane utakuwa umemaliza. Ukimaliza raka nane, ile raka yako ya nane ya mwisho, katika sijida yako ya mwisho ya raka nane ile, basi utasoma jina la Allah hili mara 41. Ya Basitwi, ya Basitwi, ya Basitwi. Jina hili la Allah subhanahu wa ta'ala utalitamka mara 41 katika sijida yako ya mwisho pale ya salatu dhuha. Hii ndiyo adhkari ambayo na ndiyo jina ambalo linafungua sana milango ya baraka na milango ya riziki kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakikisha kwamba salatu dhuha unaposwali iwe ni rakaa mbili au iwe rakaa nne, uwezo wako, lakini ukifika sijida ya mwisho kabisa ya rakaa yako, basi kwenye sijida pale utatamka jina hili ya Basiti mara 41, kisha utakaa tahiyatu, utatoa salamu. Insha Allah Mwenyezi Mungu ukimuomba hapo baada ya salamu atakupa kile unachomuomba. Hii ndio salatu dhuha ambayo inafungua sana milango wa riziki. Mtume akasema almunafiqu alladhi la yusalli dhuha wala yaqra'u qul ya ayyuhal kafirun. Kwa jina la Allah hili litumie katika sijida yako ya mwisho katika salatu dhuha. Mwenyezi Mungu inshallah atakufungulia mambo yako. Hii ndio namna ya kuswali salatu dhuha. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie iwe ni makbuli inda Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.